Kamishna wa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara, Happiness Shirima, amefanya ziara ya kikazi mkoani Rukwa akitembelea vituo vya zimamoto na uokoaji katika wilaya za Nkasi, Kalambo na Sumbawanga. Ziara hii imeanza Agosti 16, 2024 ikiwa na lengo la kufuatilia utendaji kazi wa kila siku wa maafisa na askari, utayari katika kukabiliana na matukio mbalimbali pamoja na uwajibikaji wa kila mmoja. Akiwa ameambatana na kaimu kamanda mkoa wa Rukwa, alipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, ofisini kwake, ambapo pamoja na mambo mengine alimshukuru kwa ushirikiano mkubwa anaotoa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kumwahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika kuhakikisha maisha na mali za Watanzania zinakuwa salama.
Ujio wangu kwenye mkoa wa Rukwa ni ziara ya kawaida kabisa kwa ajili ya kuangalia utendaji kazi wa kila siku, kuangalia uwajibikaji wa askari, lakini zaidi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna kawaida ya kuangalia utayari wa maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pamoja na mambo mengine pia tumekuja kuangalia vitendea kazi tulivyoko navyo na jinsi gani vinatusaidia, lakini pia tuna mapungufu gani katika vitendea kazi tulivyoko navyo. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analiboresha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kila siku, na tayari maboresho makubwa yameshafanywa kwenye majiji na bado maboresho haya yanaendelea kwenye mikoa. Kwa hiyo pia tumekuja kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunajipanga kwa ajili ya kutumia vitendea kazi tutakavyovipata ili vitendea kazi hivi viwe na ufanisi na malengo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezeka. Kila taasisi ni lazima iwe na changamoto ili iweze kujiongeza. Changamoto zote walizoziwasilisha maafisa na askari tumezipokea na zinafanyiwa kazi. Kamishna Jenerali anazitambua na zinafanyiwa kazi kila siku, na tunaamini kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni vitendea kazi na tayari tumeanza kupokea vitendea kazi. Hatuwezi kufanya kazi wenyewe, tunafanya kazi kwa kushirikiana na watu wenzetu. Tunafanya kazi kwa karibu sana kushirikiana na mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na taasisi mbalimbali ikiwemo RUWASA ulioitaja, ambao sisi silaha yetu kubwa pia uwaga na, pamoja na kuwa na gari mtambo wa kuzima moto, lakini uwaga tunahitaji maji, tunahitaji maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi na wenzetu kama RUWASA, tunasaidiana nao kwa karibu na ili kwa ajili ya ufanisi wa majukumu yetu ya kila siku.